Sisi jamani, wachungaji nyinyi, jamani, wachungaji hivi nyinyi mbona mnafanana na nini? Mmetoka kuchunga kondoo, mnachunga mabeberu kanisani. Yaani unaogopa kusema eti nikisema wanahama, si bora wahame, baki na mtu mmoja tu, lakini amevaa kimini, mwingine naye anamlegeza, anacheza pale sasa, anasogeza na kidole, anatembea zaidi. Mwimba kwaya huyo, kiduku kimesimama kichwani kama upanga, anamwimbia Mungu, vijana tuna nguvu, nini. Haya, mwingine naye anakuja anasema mimi na karama ya kuimba, imba basi. Yo, Yesu alikwenda Nazareti, anamjua Yesu Bwana. Yo. Yaani ningekuwa Mungu aisee, hatari. Hivi kweli unacheza hip hop madhabahuni? Na wewe mchungaji, eti kweli huyu ni mwimbaji anatambulishwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi, piga makofi. Wanawake ni jeshi kanisani, lakini hamjuaji. Kwa nini mnasapoti watu wa nani eti wanapiga makofi? Mtu mwenyewe anakuja hapo na kuambia amevaa t-shirt lina nembo ya Simba, ana mnyororo kichwani, sijui mkufu shingoni, anaenda kumwimbia Mungu, anachana hip hop. Ya Yesu nilimuona anakwenda Nazareti, lakini alipofika njiani wakampiga kibao, akaubeba msalaba, akauzungusha, akauzungusha, akaanguka chini. Alipofika huko jamani, aseme mimi namjua Bwana, yeye akuona mimi, ameniambia, amenielekeza mimi nitaoa fulani hivi, na yeye anasikiliza nyimbo za kishetani. Bwana ina utukufu hiyo nyimbo, lakini tumefungwa maarifa. Wanaingia watu wamevaa. Yaani leo hii wanawake nasi tumeshindwa kusimamia ndoa zetu, tumeshindwa wanawake kukaa na waume zetu, tumetengeneza mikuchi imesimama mpaka tumechana neti, masi tumeweka umasikini ndani ya familia. Hauwezi kuosha vyombo mwanamke, hauwezi kupiga deki, mguuni kucha zimesimama kama zombie, huku kwenye vidole ni wewe, huku shingoni kwenye majaza bongo la wigi. Ni nani atakaye kuoshea vyombo? Ni nani akufulia shuka ya mume wako? Ni nani akufulia nguo za mume wako? Unampa msichana wa kazi, amebeba ndoa yako. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na wanaume nao wamefungwa ufahamu. Mwanaume mwenye akili anakuambia nguo yangu hatafua msichana wa kazi, aifue sasa na wewe upo hapo uone. Lakini wamefungwa ufahamu. Msichana wa kazi leo hii amebeba ndoa. Uko busy kwenye ibada, huchukui muda, lakini wakisema kwenda kujipamba, toka mchana huko mahali hapo unajipamba. Kwenye ibada yuko busy, yaani mchungaji huyu kasimama muda mrefu, kwa kweli mimi hapana, mimi nitaona natoka kwenye ibada, kwa kweli mimi hainiridhishi. Leo kupiga makofi ili Roho Mtakatifu ashuke tunashindwa kwa sababu tunaogopa kucha zetu za bandia zitaruka madhabahuni. Kufumba macho ili Roho Mtakatifu ashuke, tunaogopa kope zetu zitatoka. Kwa hiyo leo tunaenda kwa mazoea. Mtu anaimba, Baba ninakujua wewe ni Mungu, ninakujua wewe ni Baba, macho kodo. Wenzetu kwenye Biblia, yani anaimba mpaka unasikia Roho kabisa anasema, lakini leo ubize. Utenge muda wa kupika chakula, ila unatenga muda wa kukarabatiwa miguu na mikono. Alafu mtu akihubiri naweza kusema jamani, alikuwa anatusema. Mimi sitaki kabisa nidaiwe mama, sitaki nidaiwe kijana. Ukweli nitausema kwamba si mpango wa Mungu. Watasema watu walokole ni wapumbavu, hawawezi kujipamba. Ni bora nionekane mpumbavu, lakini siko tayari kwa kile kitu nilichokiona. Nikadaiwe, wewe hukuonaga siku nilikuonesha. Kwa nini hukusema eti baba niliogopa maana hakuna. Utanipeleka nitalala gerezani, lakini Baba atanitoa, lakini kwamba dhambi sitaitetea. Ninaogopa dhambi, siogopi sana, siogopi kifo, ila ninaogopa dhambi, kwa maana mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yanayotutenganisha uhusiano wetu ni dhambi. Na mimi siko tayari nikwambie mwanamke jipambe, haitokani na Mungu.
Soma Isaya, soma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele, kwani Mungu alikuwa mjinga. Katika Isaya anayosema hivyo, Mungu aliwaacha binti Sayuni waende kwa pesa upesi. Walipobadilisha hiyo kweli, mpaka inazungumziwa tatu tatu, wanaojichora tatu tatu, mpaka rangi za mdomoni, sijui ndio lipstick, mimi sijui ni lipstick, unajua nini? Lakini vyote vinazungumziwa hapo. Biblia tunazo, tumezifanya za kabatini. Soma ujue kwamba mwisho wa siku, mpendo wangu, sitadaiwa. Ukweli ndio huo, sitafumbia dhambi. Kuna watu hapa nilikujaga siku nyingine nikawahubiria somo, nikaambia nyinyi mnaoshika miguu ya wanawake, wakasema kwamba kuna baadhi wanafanya saa hizi waliacha hayo mambo, wanawake wanafanya biashara zingine, wanafanya, wanauza nguo, wanauza hiki, wako huko machinga. Wakaniambia, mtumishi, uliniokoa kabisa. Mimi kabisa sikufichi, nilikuwa natembea na wanawake za watu, nikimshikashika hapo mdada wanachuo hapo, nilitembea nao sana, lakini wasikia mahubiri, yani ni kama ulikuwa unanisema, nikaacha. Yaani utakuta mtu anashikwa mguu ananyenyekea, oh, jamani, wewe wacha mimi nitakufanyia kwa shilingi 1000 tu, hamna shida wewe, tutakutana baadaye, nipe basi namba ya simu. Kwa nini anasemaje? Miguu yako wewe itengenezwe na mume wako, akushikashike mume wako wa ndani. Kama unataka akufanyie massage huko huko, ukitaka kuongesha huko huko, pote mbali. Lakini sasa tumefanya mambo ya mazoea, uzinzi. Kwa nini tusimwogope Mungu? Kazi ziko nyingi kijana, ambazo unaweza kusimama kabisa ukasema nenda tu ukasome huko, ukasomea kuedit na kushuti. Wewe ukashuti uajiriwe na watu huko makanisani, uanze kushuti makwaya, na penye itakuletea kipato. Sio unashikashika miguu na wewe dada unaregearegea tu hapo na kushikashika, wewe kidole changu wewe, kwani ni mume wako? Dhambi. Lakini unapoambia utakapoambia unasema natafuta kipato, tafuta kipato ambacho hakitakupeleka motoni. Tafuta kitu ambacho unaona kabisa hapa Mungu kwa kweli ananiona, niko halali hapa. Lakini 100% saa hizi nikiangaza tuoni shida, ngoja ifike masika ndio utaelewa kwamba mbuzi na kondoo wako wapi. Na tuko hapa hapa hapa. Neno la kweli lisilokuwa na michanganyo lazima litahubiriwa kwamba mwanamke jihadhari na nyakati za mwisho. Mungu akikuona huyu mwanangu yuko kwenye ndoa, lakini anayemshika ni mwingine, je, uko sawa? Mwambie hata dada yako, dada yangu, hebu naomba nikarabati hapo. Karabati mwenyewe. Kwa hiyo nasema unapopata mbuga za wanyama uoga wanakuja wanakukata watu. Si unajikata mwenyewe. Kwa hiyo nashindwaje sasa na hivyo? Lakini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sijawahi kuona mtu anaenda saluni, bwana kinyozi, naomba ninyoe kikwapani. Sijawahi. Kama yupo basi huyo naye ni chizi. Lakini kila mmoja anaficha. Wewe nishika huku ni aibu. Na mtu ambaye kweli anaiheshimu ndoa yake anakwambia wewe iko hapo. Ni sawa na msichana wa kazi anaambiwa deki huku naomba chumbani kwangu. Hapana. Wewe mama ubarikiwe sana, unailinda ndoa yako. Lakini utakapompa ruhusa eti ninamwamini, nimekaa naye muda mrefu, ananifanya. Wengine ni maajenti, tunaomba kanisani wameokoka. Anakuambia kazi yangu nilikuwa ninatandika kitanda nasemelea hivi, waachane, wagombane, wasielewane, wanapigana. Unaona shetani alivyo na kazi. Na hapo wapo kwa macho ya damu na nyama hatuwezi kuona, lakini mimi ambaye ninahubiri hapa nina nani alikwambia? Na mimi nasema siwezi kunyamaza. Toka pepo hapa. Mara nyingi sana, iwe wapi hapa nakuja mara nyingi sana, lakini nashukuru Mungu wale waliosikia sauti ya Mungu. Siendi kule, niko nahubiri, mtu anafanya uchawi kwenye mabasi, na mwingine anakuambia wewe, yani kweli wewe umetumwa hapa. Mtu akija kuhubiri, mimi hapa nina kidole cha mtu Yangu hivi unapoomba hivyo, mimi vitu vyangu vinaharibika. Lakini watu tukiingia pale nikatie tiketi, unamwona na kalamu. Shetani yupo, na ndio maana Biblia inasema hivi, kabla ya Kristo uchawi ulikuwepo, lakini neema ya Mungu iliyokuja kutuokoa yatushinda aliye na dhambi. Kwa hivi tunashinda zaidi ya kushinda, hakutakuwa na pepo wala uganga wala ushirikina juu ya jina la Yesu. Ni wewe tu, dhambi tu basi. Yaani ukikadiria kwenye dhambi, hata ukiomba Baba, ninaomba ninapoenda mjini nipe usafiri, unapewa, unapewa. Lakini dhambi ni mbaya sana. Mungu awasaidie sana. Watu wengi wanasema naleta injili. Ngoja nikwambie, sileti injili ili nipate sadaka. Hilo ni unalikataa. Na mwanangu wangu anamwambia, mtumikie Mungu, usitake malipo kwa wanadamu, tafuta malipo mbinguni. Tunatumika, tunakwenda Kenya, hakuna mtu anayetusaidia, tunatumia gharama, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kusimama au nikamtaka mtu, ila walio wa Mungu wanakuja kwa njia ya Mungu na kujua kwamba ninatumika sehemu gani. Sileti Nyerere Square ni injili ili nipate sadaka. Hapana, ninaleta neno la uzima na ambalo litaokoa roho ya mwanadamu. Wako watu wamefungwa kwenye dhambi, wako watu wamefungwa kwenye ndoto, wako watu wako kwenye magereza nyingi, wako watu wako kwenye magereza za chuki, wako kwenye kiburi, wako kwenye tanzi la umaskini, wako kwenye mitego ya magonjwa. Akipata pesa magonjwa yaishi. Hao ndio ninawataka mimi walisikie neno la Mungu. Basi sileti injili kwamba ili nipate pesa, ila nakuletea ujumbe wa Yesu Kristo. Basi mimi sio mitume na manabii wa uongo, ila ukweli kwamba injili ya kweli nitaihubiri. Sitakwambia nina keki wala upako wala nini, ila nina jina la Yesu tu. Petro akawakuta watu hapo wanaomba, akamwambia ninacho ambacho nitaweza kukusaidia ni neno la Mungu tu. Sina uwezo wa kusema mimi nitakupa pesa. Hapana, mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Kazi yangu Mungu akisema mwanangu ninakutuma, nenda. Nenda Kongo, ninaenda. Nenda Marekani, ninaenda. Japo kwa watu wanasema kule Marekani huwezi kuhubiri, ngoja nikwambie, mimi ninafika huko, ninakwenda kwa jina la Yesu. Hata kama nasema kule Kongo unakupiga, watu wanasema kule Kenya, yaani una wao ukienda kuhubiri wanakuponda mawe. Niliwahubiria mawigi na dhambi ni dhambi, masuruali ni dhambi. Nashukuru Mungu walipokea. Walio wa Mungu wanapokea. Walio na shingo ngumu tunaacha. Kwani ni lazima? Mimi kazi yangu nimemaliza, na Mungu wa mbinguni namwambia nimemaliza, sidaiwi. Wafuate, wasifuate, wadharau, watukane, wasengenye, mimi kazi yangu nimemaliza. Bwana nilihubiri, akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia mimi naenda. Nilikwenda na nitarajia tena kwenda, na bado wanahitaji. Wengine akasema tunakuhitaji makanisani, kawaambia bado sijafika wa kusimama makanisani. Mimi nafanya injili za mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, ninakwenda mastendi, masokoni, Dubai huko wananijua, nane nane wananifahamu, magari ya kwenda vijijini yananijua. Kwa hiyo sijaanza leo, nimeanza nikiwa na redio mpaka leo niko na spika hii. Sijaanza leo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kikubwa kwamba ujue ya kuwa wito ni mbaya, wito ni mbaya, kiumeitwa kweli, nakwambia unawakwa. Huwezi kukaa, huwezi kula, utasikia yani amani inakosekana, unajiuliza mbona nina amani? Nenda ukahubiri. Ndio naambiwa nenda ukahubiri. Na sasa baba, wewe nenda, unabeba kilicho chako umekula. Basi wacha nimkaribishe mwanangu atuimbie nyimbo moja tu. Baada ya nyimbo hiyo ninafunga kwa maombi. Tukutane tena siku nyingine. Wewe unahitaji kunifuatilia YouTube au Facebook, basi YouTube andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa, subscribe pale, comment maneno ya utukufu kama umeipenda kweli kutoka moyoni. Lakini Facebook tumia jina la Naomi Dickson, utanipata vizuri kabisa kabisa. Wewe ndio mara yako ya kwanza.
Kunifuatilia YouTube, basi wewe ninakukaribisha uliye nchi za wenzetu, basi karibu sana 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 sana. Pia kabla ya yote ni washukuru sana watu wangu ambao mmekuwa waaminifu, wengine wako Tanzania hapa, wengine wako Kenya, wadau wengi sana sana wakiitafuta injili ya kweli nia ya kufunguliwa. Zaidi ya yote ninawashukuru sana walio Marekani, ninasema asanteni, tuko pamoja, safari ni ile ile. Lakini walio Kongo ninawaambia kwa heri, Mungu wa mbinguni awabariki. Nitakuja kunako majira mengine tena, tukutane sehemu nyingine tena. Lakini pia ninawashukuru sana watu wangu walio Warabuni, ninawashukuru tena wengine watu wa Mungu walio Israeli. Sikutegemea kwamba ningeweza kufika kule, lakini kwa mapenzi ya Mungu, si kwa akili zangu, mimi ni mtumwa, mimi ni mavumbi. Lakini mshukuru sana mama yangu yuko Marekani, lakini pia nasikia furaha sana kwamba umeingia Tanzania. Asante sana, jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana lihimidiwe sana. Ninawapenda, tuendelee kusambaza injili ya kweli isiyokuwa na mchanganyo. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunamkaribisha mwimbaji wetu, na baada ya hapo tutaingia kufunga kwa maombi. Wale ambao wanahitaji kutufuatilia kwenye kanisa letu, kanisa letu liko maili 2, linaitwa Kanani Bible Church. Lakini walio Dar es Salaam Kunduchi iko kanisa la Kanani Bible Church, walio huko nani Bukoba iko kanisa la Kanani Bible Church. Kila sehemu iko Kanani Bible Church. Lakini pia na kule Kenya na penyewe kuna Kanani. Kote kote kutana na mtumishi wa Mungu Robert Raphael, lakini kwa hapa Dodoma kutana na Askofu Obedi Chigwada. Karibuni sana, jina la Bwana lihimidiwe sana, jina la Bwana litukuzwe. Ninawapenda katika jina la Yesu. Amen.